Ni salamu zao chuki pesa. What the fuck is going on, bro? You good? What's up? How is it? Yeah.
Unaenda huko sasa?
Mwenyewe. Yaani kama trust ni yangu sasa.
Wako nyumbani lazima tuwape sababu ya kurudi tena.
Ah, very good, man.
Haya, haya, haya.
Yes, bana, mambo vipi? Hope uko poa kabisa and unaendelea vizuri kabisa na harakati za kimaisha. Sasa leo tuko na stori mbili ambazo zinamhusu Diamond Platnumz pamoja na washikaji zake au wasanii wenzake, nikimaanisha Harmonize pamoja na Jux. Moja kati ya stori ambazo pia zilikuwa zimeenda viral sana ni kuhusiana na tuzo za Trace Africa ambazo ziliweza kufanyika kule Zanzibar, lakini pia hazikuweza kufanikiwa kutokana na hali ya hewa ambayo ilisababisha mpaka maji kuweza kufika mpaka eneo la jukwaa pale na tuzo kuweza kugawiwa kwa ile siku. Lakini tuzo zimeendelea kutangazwa kwa kila mmoja ambaye alikuwa anastahili kupokea tuzo hizo. Lakini tukiachana na story hiyo, Harmonize pia alikuwepo kule, Alikiba alikuwepo, Marioo, lakini pia BN kutokea Kenya alikuwepo, bila kusahau Platnumz, Zuchu pia alikuwepo. Lakini kuna story pia ambayo ilikuwa inawahusu bana, kati ya Platnumz pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Na hii ni kutokana na kuna baadhi ya mashabiki wanahisi kwamba Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wana bifu au hawaongei au hawako ukaribu kwa kitu chochote kile, lakini na kuprove wrong kutokana na video clip ambayo alikuwa ameipost yeye mwenyewe Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram. Siku ya jana ameweza kuposti picha zake zote ambazo alikuwa amezipiga kule kwenye usiku wa tuzo za Trace. Tunajua kabisa kipindi kizima ambacho alikuwepo kule vitu vilikuwa vinaendelea kinoma noma, stori zake zilikuwa ni nyingi, mara ameenda na magari yake yote amesafirisha. Utani wa Harmonize kwa Platnumz ulikuwa ni mkubwa zaidi na vitu vikawa vime pop up kinoma noma. Sasa kwenye clip hii unaona kabisa kwamba Platnumz pamoja na Harmonize waliweza kukutana katikati ya barabara ambapo Platnumz alikuwa kama anakuja, halafu then Harmonize alikuwa anaenda kule alikokuwa ametoka Platnumz, wakapeana mikono pale, hugs nini, stories hapa na pale, big nini, stories zimekuwa ni nyingi sana. Lakini pia hii sasa imeweza kuwaonyesha kwa wale ambao wanahisi kwamba Harmonize pamoja na Platnumz wana bifu. Bana, bifu lao hata kama lipo basi litakuwa ni la kibiashara, lakini wao kama wao hawana beef na wanapiga stories na vitu vingine vinakuwa vinaendelea kama unavyoona, wanafurahia, inakuwa ni safi kabisa. Lakini pia story ambayo inamhusu Harmonize, story ambayo inamhusu Platnumz pamoja na Juma Jux. Tunajua kabisa tuko katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa upande wa Waislamu pia wameweza kufunga, bila kusahau wanetu kabisa wa Kristo kama mimi pia kwa Kwaresma hii inatuhusu na tumeweza kufunga kwa kipindi hiki cha mwezi wa tatu mpaka pale kitakapo tamatika. Sasa kuna clip pia hii hapa ambayo nakuonyesha hapa ikimuonyesha Platnumz pamoja na Jux wakiwa kwenye gari na walikuwa wanapiga story na kusema kwamba wanaelekea msikitini kuweza kwenda kuswali. Unajua kabisa kipindi hiki kinatakiwa sana kumtegemea Mungu, lakini pia kumfikiria Mungu kwa muda mwingi zaidi. Mungu yeye ndo ambaye anatakiwa kufikiriwa. Unaona kwenye hii clip yuko Jux lakini pia yuko na Platnumz, wanapiga story, wanaenjoy kwamba wako katika mwezi mtukufu bwana. So mambo mengine yote ya kiovu yapite pembeni, alafu then mambo mengine safi na salama yaweze kuendelea. Wewe kama Mkristo lakini pia wewe kama Muislamu, funga yako inaendaje? Iko vipi? Uko chungu cha ngapi leo? Kwa sababu kuna baadhi ya watu pia ambao wako wengine wamefunga, lakini bana ukimuuliza leo chungu cha ngapi bana, anakuchanganya kabisa, anaweza kutokuwa kujua au kuweza kukumbuka. Lakini ni vizuri kuweza kukumbuka kutokana na kujua kwamba kipindi hiki cha Kwaresma pamoja na mfungo wa Ramadhani ni kipindi ambacho kila mmoja anatakiwa kuweza kusujudu kwa Mwenyezi Mungu wake, lakini pia na vitu vingine kuenda sawa kabisa. And my name is Zildad kabisa. Ingia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram, lakini pia pale YouTube, bila kusahau X, YouTube, subscribe channel yetu ili kuweza kupata update zote ambazo zinakuwa zinatokea kila wakati. Zildad kabisa, that's my name. Ciao.